Goma linaanzia nyumbani kwa huyu mzee hapa ambaye ni baba huyu binti anaitwa Maris. Baba yake Maris aliamua kuajiri daktari nyumbani kwake ili kumtibia mguu Maris, maana alipata ajali. Baba yake Maris alimsisitiza sana daktari afanye kadri ya uwezo wake mwanaye arudi kwenye hali ya kawaida. Baada ya hapo, mzee alimuita dada wa kazi ambaye anaitwa Oma ili ampeleke huyu dokta katika chumba ambacho atakuwa anakaa katika kipindi hiki cha matibabu. Basi daktari aliinuka kwa ajili ya kupelekwa chumbani, lakini baadaye mzee alimuita Oma na kumwambia, huyu daktari bado ni kijana mdogo na damu bado inachemka, kwa hiyo sitaki kuona wakitoka na binti yangu humu ndani, kwa sababu vijana wa siku hizi hawaaminiki kabisa, na ninaomba uhakikishe kwamba unakuwepo muda wote akiwa anamfanyia matibabu Maris. Kisha baada ya hapo mzee akaondoka. Muda wa matibabu ulifika, lakini wakati daktari anaendelea kumtibia Maris, alikuwa akimwambia kwamba moja kati ya kanuni za kupona ni lazima uwe na imani sambamba na kuzingatia kunywa dawa kwa wakati. Lakini Maris alimuuliza daktari, najua hujamwambia baba yangu itachukua muda gani mpaka mimi kupona. Daktari akamwambia Maris, kuwa na subira, mguu wako utakaa sawa tu, hicho ndicho kitu ambacho naweza kukuhakikishia. Basi Maris akamuelewa daktari, lakini akamwambia, unaonekana we ni mtu mzuri sana. Daktari alimshukuru tu. Basi siku iliisha na kesho yake asubuhi aliingia huyu mwamba hapa, ni mpenzi wake Maris anaitwa Potra, na alimkuta Oma nje na kumuuliza, mpenzi wangu anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Yupo ndani? Ndiyo, yupo ndani. Potra alitaka kuingia ndani, lakini ghafla alipokea simu kutoka kwa rafiki yake na kumwambia aende wakaonane. Potra alialisha kuingia ndani, akampa Oma zawadi alizoleta ili akampe Maris. Akamwambia Oma, natamani niingie kumsalimia, lakini najua atataka nikae muda mrefu, kwa hiyo acha niende, nitarudi baadaye. Oma aliingia ndani kupeleka zawadi alizopewa na kumwambia Maris, nimepewa huu mzigo na Potra nikuletee. Potra amekuja hapa? Ndiyo, amekuja ila kaishia nje hapo, kisha akaondoka. Okay, nenda kauweke chumbani kwangu. Huyu pembeni hapa ni shoga yake Maris, anaitwa Aishat. Alimwambia hongera kwa zawadi. Hongera ya nini? Yaani mtu unaenda kwa mpenzi wako tena ni mgonjwa alafu unaishia nje. Sawa, kanunulia zawadi, lakini badala ya kuingia anipe mwenyewe, anampa dada wa kazi ndo aniletee. Wewe unaona ni sawa? Basi kaziangalie ujue amekuletea nini. Hapana, siwezi. Hivi Aishat, unajua Potra hajawahi kuja kuniona toka nitoke hospitali. Yaani kazi kunipigia tu simu na kuniambia anakuja na haji, na ameanza kufanya haya yote baada ya mimi kupata ajali, na anafanya haya yote kwa sababu anajua siwezi kutembea, na hii hali inanifanya niogope sana kuingia naye kwenye ndoa, maana sitaweza kuvumilia huu ujinga kabisa. Embu Aishat niambie, ni kwa sababu gani amekuja na ameshindwa kuingia kuniona hata kwa dakika 2 tu, alafu eti anajifanya analetea mizawadi yake ya kipumbafu? Ah, sitaki kuendelea kuongelea mimi kuhusu hili. Basi siku ilikatika na kesho yake Potra alikuja nyumbani kwa kina Maris usiku sana, huku akiwa amelewa, na alimkuta babake Maris amekaa sebureni. Umekuja kufanya nini usiku nyumbani kwangu? Nimekuja kumuona mpenzi wangu. Huwezi ukaja hapa usiku namna hii. Hapa ni kama nyumbani kwetu tu, nina haki ya kuja humu ndani. Hii ni nyumba yangu na mimi ndo mwenye maamuzi. Huwezi kumuona mwanangu usiku huu. Sijakataa kuwa ni nyumba yako, nimekuja tu nimuone mpenzi wangu, nimkisi alafu niondoke. Potra, tumerudi kutoka hospitali siku nyingi, kwa nini wewe ndo unakuja leo? Mimi ni mwekezaji tena mfanyabiashara, nilikuwa bize sana na kazi. Mzee aliona kuongea na mlevi ni kama kutwanga maji kwenye kinu tu, akaamua kumuitia usafiri wa kumpeleka nyumbani. Kisha aliijiwa na kuondoka. Asubuhi ilipofika, dokta alikuja kumsaidia Maris kumuinua chumbani kwake. Baba yake naye alikuja kumjulia hali. Unaendeleaje mwanangu? Naendelea vizuri sana baba. Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Mzee alimshukuru na kumpongeza daktari na akaondoka. Ngoja nikamuite Oma aje akusaidie huko bafuni. Anisaidie kufanya nini? Asaidie kukuogesha? Hapana, acha tu, mimi nitajihudumia mwenyewe. Baada ya kutoka kuoga, mpenzi wake alikuja na wakawa wanazungumza sebuleni. Potra, sina furaha kabisa na wewe. Kwa nini? Nimekukosea nini kwani? Potra, umebadilika sana. Yaani tangu nimetoka hospitali ndo unakuja leo kuniona kweli? Ni kweli, naomba unisamehe mpenzi wangu. Nilikuwa bize na majukumu. Potra aliuomba msamaha na Maris akamsamehe. Dakika kadhaa aliingia daktari na kumkuta Maris amekaa sebureni huku amenuna vibaya. Ona huko hivyo, mguu unauma? Hapana, niko sawa. Lakini unaonekana hauko sawa. Ni kweli sina furaha. Nataka uniambie ni lini mguu wangu utakaa vizuri nianze kutembea. Kama ni pesa nitakupa kiasi chochote unachotaka. Haya yametoka wapi tena Maris? Siwezi kuendelea kukaa humu ndani wakati mpenzi wangu anaenda kwenye pati na wanawake wengine huko. Maris, unatakiwa kujipa muda na sio kutaka kuharakisha kupona kwa ajili ya mpenzi wako ambaye hata hakujali. Naomba ujipe muda, utakaa sawa. Siku ilikatika na kesho yake alikuja shoga yake Aishat. Aishat akawa anamwambia Maris, hivi unajua huyu dokta inaonekana anakupenda sana na ndiyo maana anakuhudumia vizuri. Aishat, hivi unakisikia Unachokizungumza kweli? Dokta anafanya majukumu yake ya kikazi na wala si vinginevyo. Embu acha kuwa na mawazo potofu bwana. Basi huku chumbani dokta alipigiwa simu na mpenzi wake, akaanza kumlalamikia kuwa yani toka aondoke hajawahi hata kumpigia simu kumjulia hata hali. Dokta alimwambia mpenzi wake, naomba tu nisamee maana nakuwa bize sana na kazi huku. Basi mpenzi wake alimuelewa na kumtakia usiku mwema. Asubuhi Maris alikuwa amekaa na baba yake sebuleni akimwambia mguu wake unaendelea vizuri sana. Baba yake akamwambia nimefurahi kusikia hivyo. Maris alimwambia baba yake kwamba dokta anampa huduma nzuri sana mpaka anahisi kwamba kama ni miujiza vile. Baba yake akamwambia unamzungumzia vizuri sana huyu daktari, unanifanya niendelee kumwamini. Basi kwa sababu anajituma kwa ajili yako nitampatia zawadi mbali na mshahara wake. Basi siku ilikatika na asubuhi yake Potra alikuja nyumbani kwa kina Maris kama kawaida yake akiwa amelewa. Alimwambia Oma aende chumbani akamwandae, anataka kutoka naye. Oma alienda chumbani na kumwambia kama alivyoagizwa. Inakuwaje na kutuma uje uniambie upumbavu kama huo? Kabla hajamaliza kuongea, daktari akagongea msumari hapo. Nenda kamwambie Potra kuwa Maris hawezi kutoka kwenda sehemu yoyote kwa sababu anafanyiwa matibabu ya asubuhi. Basi Oma akaenda kumwambia, mwamba akaishiwa pozi kabisa. Kabla hajainuka atembee, mlango uligongwa. Oma naye akaenda kuufungua. Ingia Aisha, shoga yake Maris. Walisalimiana na mwamba akamwambia, nilikuja kumchukua shoga yako niende naye out, lakini kaniambia yuko kwenye matibabu. Hapo hapo Potra alimwambia Oma, mimi naondoka, hakikisha unamuandaa, nitarudi baadaye kumchukua. Na baada ya hapo mwamba akaondoka. Jioni baba yake Maris alirudi nyumbani, alimkuta daktari amekaa sebuleni, wakasalimiana na kisha akamuita Oma. Oma alivyokuja mzee akamuuliza, binti yangu yuko wapi? Oma akamwambia bado hajarudi maana aliondoka. Dokta akadakia akasema, hapana, yuko chumbani. Oma akamwambia hapana, Potra alikuja na kumchukua na akaondoka naye, na alikuwa na Aisha pia. Dokta akamwambia lakini mimi hakuniambia kama anataka kuondoka. Mzee akawaambia msijari, nitaliweka sawa hili. Basi baada ya hapo mzee alienda kupumzika. Majira ya usiku alirudi, lakini Maris alikuwa akilia sana. Kumbe aliutonesha mguu huko alikokuwa. Dokta alimwashia moto sana mwamba. Mwamba akaona sio kinyonge, na yeye aliuwasha moto vile vile. Dokta hakuridhika, akauwasha tena kwa Maris, lakini kwa sababu ndo kibarua chake hakuwa na namna, alianza kumtibia Maris hapo hapo. Mara babake Maris naye akaja, aliuwasha moto mara mia zaidi ya alivyouwasha daktari na kumwambia Potra, sitaki kuona tena unamtoa mwanangu nyumbani. Dokta ilibidi ambebe na kumpeleka chumbani, maana aliona kama wanamletea usiku tu. Shoga yake Aisha aliona pameshaharibika, ikabidi aondoke. Mzee naye akawa ameshavurugwa, ikabidi amtimue na mwamba. Mzee alichukizwa sana na hiki kitendo, lakini hawezi kufanya chochote kwa sababu Potra na Maris ni wapenzi wa muda mrefu sana, na yeye ana mahusiano mazuri na baba yake Potra, la sivyo angekuwa ameshamtimulia mbali. Daktari alimfanyia matibabu mpaka Maris akaanza kujisikia vizuri, lakini uwepo wa huyu daktari ulianza kumuingia kwa sababu ya ukaribu wao, hisia kama zilianza kujengeka hivi, na mara wakataka kujikuta wanalinyonga busu. Ghafla mara Oma akaingia, wakashtuka. Da, mimi mwenyewe Oma hapo alinikela aisee. Basi iliwabidi wavunge tu. Basi asubuhi palikucha na mpenzi wake, na huyu dokta alikuja kumsalimia na alimwambia kuwa amemmisi sana. Dokta naye alimwambia nimekumisi pia, lakini kwa nini hukunipigia kuniambia kama unakuja? Mpenzi wake alimwambia mbona nimekupigia sana mpenzi wangu, lakini haukupokea simu wala kujibu SMS. Nilikuwa na shauku sana ya kukuona, ndo maana nikaamua kuja tu. Basi tabasamu lilikuja kati yao, kisha dokta akamsindikiza mpenzi wake. Alivyorudi nyumbani alikuta Potra amekaa na Maris sebuleni huku akilipalilia penzi bwana. Daktari aliwaangalia jicho fulani hivi kama la kuwa mind vile, kisha akaenda zake chumbani. Lakini baadaye wakati anampa huduma Maris alikuwa amenuna sana. Maris akamuuliza, mbona huko hivyo leo, kwani una shida gani? Dokta akamwambia niko sawa, usijali. Maris akamuuliza una hasira na mimi? Dokta akamwambia hapana, sina hasira na wewe. Maris akamwambia acha kunificha tafadhali. Daktari akamwambia Maris, kiukweli sifurahishwi kabisa na tabia za mpenzi wako kwa sababu hajali kabisa afya yako na wakati yeye ndio chanzo cha matatizo yote. Maris akamwambia ilitokea tu ajali kama ajali zingine na si kwamba aliniumiza kwa makusudi. Daktari aliona mambo yasiwe mengi akaamua kuondoka. Baada ya siku kadhaa kupita, Maris alipata nafuu na kuanza kutembea. Alikuja chumbani kwa daktari na kumwambia chakula kiko tayari. Dokta akamwambia mimi sina njaa, wewe nenda ukale tu. Baba yangu hapendi kukuta sisi tunakula alafu mgeni yeye hali. Mimi sina hamu ya kula sasa, kama hatuendi kula wote na mimi sili, lakini wewe unatumia dawa, nenda ukale bwana, nitatumia dawa hivyo hivyo bila kula. Dokta akaona oho, kibarua kisije kikaota nyasi hapa, ikabidi aende tu. Maris alipakua chakula na wakaenda kulia chumbani kwake. Waliendelea kuzungumza huku wanakula na mwisho wakawa na furaha mpaka wakaanza kulishana. Mwisho wa siku hisia zilikuja juu na wakalinyonga busu bwana. Dokta akaamua asije akavuka mipaka Na akaamua kuondoka tu. Asubuhi Maris alijiwa na Potra na wakaenda out, na baada ya kurudi dokta alimwambia hongera kwa outing. Maris akamwambia hata sijaenjoy kwa sababu moyo wangu hauko tena kwa Potra. Kisha Maris akamuuliza dokta, unanipenda? Dokta akamwambia nakupenda Maris. Maris naye hakupepesa macho akamwambia nakupenda pia. Kisha wakalinyonga busu kama kawaida. Ghafla babake Maris akawafuma kwenye 18. Mzee hakuongea kitu akaondoka. Asubuhi dokta alikuja kumwomba msamaha mzee kwa yaliyotokea, lakini mzee alimwambia umefanya makosa makubwa sana kwa sababu Maris ni mchumba wa Potra muda mrefu na mimi na baba yake Potra ni marafiki sana. Sasa sitaki kuona unaendelea na mahusiano na binti yangu. Nitakupa naira milioni 10 na uondoke umwache binti yangu. Mwamba alichanganyikiwa, ikabidi amfate Maris na kumwambia kilichozungumzwa na baba yake. Maris alimwambia naomba uzichukue hizo pesa. Mwamba alikataa, lakini Maris alimwambia kama kweli unanipenda naomba uchukue hizo pesa. Kesho yake asubuhi mpenzi wake na dokta alikuja kumtafuta, lakini aliambiwa ameshaondoka hapo, ana kama siku 2. Potra naye akawa amefika. Mpenzi wa huyu daktari ikabidi aondoke tu, lakini Potra akawa kama ameelewa zigo hivi. Alishindwa kujizuia akamfuata nje na akapita na namba ya simu, kisha na yeye akaondoka. Potra alirudi kesho asubuhi nyumbani kwa kina Maris akiwa amelewa. Alijikuta akiongea uchafu alioufanya na yule mchumba wa daktari kwa sababu ya pombe tu, na kisha akaondoka. Maris alienda kule alikokuwa anakaa daktari na kumwambia kila kitu. Dokta aliumia, lakini ni kama alikuwa ameshalijua hilo, na pale pale aliamua kumvisha pete ya uchumba Maris. Basi Maris alirudi nyumbani kuongea na baba yake na kumuomba sana amruhusu aolewe na yule daktari kwa sababu anampenda. Mzee alikataa sana, lakini mwisho wa siku ilibidi amkubalie binti yake tu na kumwambia aende akamwambie huyo daktari atafute watu na aje kujitambulisha nyumbani. Maris alikimbia kwenda kumpigia simu na kumwambia alichoambiwa na baba yake, na kesho mapema sana bwana dokta alikuja kujitambulisha akiwa na dada yake. Mzee aliwabariki kwa baraka zote na wakabaki wanajimwayamwaya tu. Na huu ndio ukawa mwisho wa huu mzigo unaitwa Caregiver. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kutani on notification bell. Have a good day.